Alafu juu hapo India nacheki kuna vile wanadai mostly Africans, wanasema Africans, kulishikwa madema wa Africans kwa mahoteli.
Mm. Mm. Mhm.
Nacheki different parts of India. So wanasema hao wanafanya illegal businesses na uuzaji
Yeah. Mm. Wanyama.
wanyama, unaona.
Eh, elewa nyama.
Sasa gava elewa nyama. Alafu wengine visa iko haiko sawa, iko expired.
Mm. Mm. Mhm.
Ah, nikashindwa watu wanaendanga India kweli.
By the way,
India above all places. Hii inakata si place.
I think okay, kuliko kulingana na hiyo story nimeicheki pia.
Soko ya nyama hakuna.
Wase huenda huko si ati wanaendanga job kama zenye tunakuza huku, so ni hizo biashara chafu. So tukicheki hapo makarao wamesema they have been involved in illegal business, that is drug trafficking
Oh, by the way, drug trafficking, eh.
na uuzaji wa nyama.
Uuzaji wa nyama.
Yeah. Si ati kuna mse utapata ati huyu ni security.
Eh. But India tu huenda aje? Ah, juu ni free entry tu. Ukibook tiko yako.
Eh, yeah, so unaenda tu na ni hivyo unaenda kama tourist, visa ikiexpire unaingia.
Alafu unaenda.
Si ati hata unaenda tourist, you just need the visa to get in.
Eh, but India.
I mean, something to a reason to be there.
India venye kuna watu wengi naweza.
Bana, unasikia wanafukuzwa Australia, wanafukuzwa US, wanafukuzwa wapi, huku ndo wamejaa.
Wapi? Inakaa iko crowded mbaya
Sijaisikia mse ameenda job legit huko, yeah, like nimepata job
huko India. Mimi najua India nasikianga tu ni hosi ama chuo.
hosi ama yeah.
Of late na siku hizi sisikii watu wakienda shule huko.
Yeah.
Hata hosi pia inapungua. India kwenda job. So imekuwa ni hao kupiga biz huko India.
Yeah. Yeah.
Lakini police wanawa raid sasa.
Wamesema 29 Kenya ladies, eh?
Yeah, 29. Hapana, Kenya ni 5. Ah, wengine wote in total ni 29.
Oh, Uganda, Nigeria, Cameroon na Kenya.
Wana include Uganda, Nigeria, Cameroon. Yeah. Sasa wewe unataka uambiwe aje unaweza ingia India? Tuseme hata ni vacation.
Azi kufanya nini? Azi zi zi.
Zi, hata better niingie Nepal, hata niende na Mount Everest.
Acha niende Nepal.
By the way, hata kama utaenda India zi, tutakulipia staki India.
Eh.
Sasa India zi, acha. Mtalipa Nepal.
Kwanza ukakule street food.
Manze. Kama hapa nakulanga tu nini kasambusa. Inanipeleka. Imagine sasa niende nione
Nimekaa huku yo for the longest, hiyo miaka nimekuwa huku sijai kula samosa.
manze usijaribu. Juu hata kuikula mahali.
Sijawahi hata siku moja. Eh, na ni miaka kadhaa. Yeah.
Manze, nilikula once, ila ni regret mbaya. Na ilikuwa na mayai ndani. Nikashindwa ni ya nini iko na mayai ndani. Alafu niko na ishuku kama naona nashindwa nini ni nyama. Mimi nashuku ni nyama.
Kamefura.
Mimi najiambia hii ni nyama.
Eh, eh.
Acha niume. Shit, mayai. Sasa juu nishauma anyway, acha tu iende. Lakini nilijiambia tu hii lazima itanisumbua tumbo mbaya sana.
Eh, so
So enyewe jo India nimekuwa nikisikia sikia story pia. Wase huenda huko hivyo na unajua India pia ukikaa mbaya unatolewa body part.
Walai.
Yeah, India so unasikia hata huwezi lala kwa basi.
Ah,
Ati hivyo tuseme hata nikupea maji kwa basi ukunywe.
ah, ah.
Zi, naweza kudrag ukiamka una kidney.
Eh, by the way.
Unaamka una feel chungu kujiguza unasikia.
Unaona, I think tulisemanga kuna vitu zingine wasee hufaa kujua before you go to a country. Na that's the gava ya Kenya ndo inafaa kuwa inachanua wasee. 'Cause si wana regulate wase, the tax force, wase wanaenda kufanya kazi nje.
Yeah.
They should like, okay, mnaenda Qatar. Okay, Qatar iko hivi na hivi. So behave yourself, otherwise utajipata on the wrong side.
Yeah.
Utarub shoulders na gava ya huku na unajua huku joni.
Na kanaendanga mbaya.
Juu imagine uende place kama hiyo na unafikiria tu ni ile generosity ya wasee.
Yeah.
Anakuofa maji, unasema na wasee huku ni wazuri.
Huku ni wazuri ama tei, unasema je, uko anatolea form.
Msee unazima siku mbili.
Yeah, kuangalia kama investment. Aje huyu nikimpa acha akunywe. Akizima. Alafu unajua juu ya wasee ni wengi na that means kuna kutakuwa na hosi mingi kama mtaa tunakuanga nazo haziko fully documented na haziko to standard.
Yeah. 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 Yeah.
That means India ni wengi.
Eh, sana sana.
Wase wali drop out nini?
Eh.
So kuna wase wako busy.
Yaki kucheki, haya mpatie huyo jamaa.
Ah, naona.
Ah, mzinga mpatie.
Eh.
Ukizima ukiamka ashafanya operation, kidney imeenda.
Bana.
Manzeni una imagine the risk.
Eh, noma.
Msia kufanya operation na si doki.
Yeah. Yeah.
That means utaenda tena hosi waangalie.
Na ako in rush.
Nako in rush, unaona, anaweza acha kitu ndani.
Unaona? Eh. Anaacha makasi ndani.
So lazima tena utaenda hosi uangaliwe, uanze kuspend.
Unapita airport ma detectors zinalia tu hapo, ushapigwa search wanashindana huyu msee ni nini?
Zinalia tu. Shindo nini? Toa belt, toa viatu nini?
Eh.
Kwambie zi uko na chuma kwa mwili ni ya nini? Ai ai.
Eh.
By the way, India ni ngori. Sasa wanafaa wakiingia hivyo wanachunga sana.
Eh, noma. Yeah.
But if unaenda vacation huko ama anything, nienda piga shughuli yako toka.
Mm. Eh, huko siwezi enda.
Kuna zile country naona ngati India ni extend visa. Ah, zi.
Mm.
Hata sitaki mambo ya kwanza kujificha ficha huko.
Siwezi huko.
You make sense, unaona?
Kwanza vile waga amenikatia huku jo.
Ah, haiwezi.